Mr. Speaker, mwenzangu ametoka hapa amesema anarekebisha Osoro. Yeye pia amesimama hapa. Sasa mimi pia nataka nimrekebishe kiasi. Mheshimiwa Ingereza, hao wananchi wanawategemea wewe na Duale. Wakati unasimama pale unasema wameweka makende yao hapo chini, unatumia neno mbaya sana, na wewe ni kiongozi.
Eh. Ongea.
So mimi nimekurekebisha kwa hiyo, hiyo ni mbaya sana. Hao watu sahii, hata kama kuna mwananchi hapa ako na njaa, ni wewe ndio unaweza mpea chakula, wewe na Duale.
Eh, atakupea kweli?
Na mimi na expect sahii kama nitatoka hapa mimi nikuwe na chakula yako, juu nimekupea advice, au sio?
Anipea. Makoti yako wapi? Makoti mtanipea kweli bure?
Nikirudi kwa mambo ya Uhuru, Mr. Speaker, Uhuru ni Mkenya kama ule mwingine. Uhuru si anazaa ako na watoto? Ruto si anazaa ako na watoto? Si nyinyi mnazaa mko na watoto? Uhuru si anapiga kura? Ile katiba tunatumia hapa Kenya ni katiba ya Amerika. Obama bado ana campaign mpaka wa leo. Mnazuia Uhuru Kenyatta si campaign kwa nini? Ndio muibe. Wanajua wataiba, ndio maana wanaizuia Uhuru. Na unajua Uhuru Kenyatta aliwaambia ile njia mnaenda ni mbaya. Aliambia watu wa Mount Kenya. Sasa saa hii Uhuru Kenyatta akitoka kwa gari naambie watu wa Mount Kenya njia ya kufuata. Wewe unafikiri watafuata Ruto? Ndio maana Ruto na wabunge wake wanatoka huko kijeli Uhuru Kenyatta. But Uhuru Kenyatta ako right. Mimi na support Uhuru Kenyatta aendelee hivyo hivyo. Na hakuna kitu kibaya nani atafanya. Hakuna kitu Ruto atafanya. Juu amezoea kutishatisha wenye wametoka ati sijui unakatiwa sijui nini, sijui fuel levy sijui nini. Uhuru ni mtu wa kukatiwa hizo vitu. Uhuru ako na pesa zake, ndio maana mpaka Uhuru aongee. Uhuru sasa wanafurugana na Gachagua pale. Watu wa Mount Kenya wakifurugana, nyinyi wengine kaini kando. Wao watu wanafurugana, lakini mwishowe kwa kura watapiga moja. Watu wanasema ati Wakisii ni watu wachache. Kwani pale Wakisii watu wachache? Wewe nyinyi juzi hapa kwa Kenyatta University, si unaona Wakisii ndio wengi pale? Kenyatta University Wakisii wako wengi sana. Na sasa saa hii nyinyi mnasema Wakisii ni wachache. Basi Wakisii kama ni wachache, basi wamesoma sana. Wacheni Matiang'i aongoze hii Kenya. Muache Matiang'i aongoze hii Kenya, muone matunda kwa hii Kenya.
Shida ni hauzi.
Hata kama usi sera, sasa unataka kwenda kupigia Ruto.
Shida ni hauzi sera. Atembei.
Unajua hawa watu kama hawa ndio wanaleta watu down. Wewe piga kura against Ruto. Kama utapata mimi afadhali unipigie uache Ruto.
Wewe tupigia wewe sasa. Sawa, tumekubali. Tumekubali.
Hamisi hawezi piga makofi juu kwa serikali. Na ndio nataka kuambia ule nani ule mama wa Nyanza, Gladys Wanga. Juzi nimeona akisomea Millie Odhiambo. Juu Millie Odhiambo alisema vizuri, zile vitu Sifuna anasema ndio baba alikuwa anatuambia. Juzi nimekwambia hapa Spika, baba anakuwaga na watoto wengi, na watoto wote kama ni wako huwezi ambia kitu the same, si ndio? Lakini saa ile wako hivi mmesanyana hivi, baba ataambia kitu the same na mtasikia. Sasa Sifuna anasema ile baba alikuwa anatuita moja moja, anatuambia tuachane na hiyo, tufuate ile baba alikuwa anatuambia tukiwa wote. Ndio Millie Odhiambo alikuwa anaambia Gladys Wanga na anakataa. Juu Gladys Wanga na Oburu wasauza chama. Oburu saa hii ni mtu hata akipewa milioni 5, Mr. Speaker, anakula anaacha. Lakini Babu Owino ukipewa milioni 5 si anakula bado ataendelea. Ndio maana tunasema huko Nyanza lazima watu wa Nyanza wafuate Babu Owino. Na huyo ndio kiongozi. Mtu amesoma na akona hapa. Hamisi kama ako hapa asikie. Na wale wengine wenye wananipinga pia wasikie.
Ako hapa kweli? Hamisi. Hamisi.
Because mimi nimepata, Mr.
Ako wapi?
Speaker, nimepata hii hao wenye wanasupport Ruto wengi wao ni wazee, si kwa ubaya.
Ako wapi?
Hapa wenye wanasupport Ruto, hata kama mimi ni mzee sitahesabu, wewe unawajua kama speaker.
Wewe unataka kuanza uchokozi.
Wewe unawajua kama speaker.
Wewe unataka kuanza uchokozi.
Mimi siwezi hesabu moja, itakuwa ni uchokozi Mr. Speaker. Mr. Speaker, hapa Nairobi, Mr.
Wewe unataka kuanza uchokozi wewe.
Speaker, tukikuja hapa Nairobi, hapa Nairobi lazima tupige kura kwa Babu Owino. Kwa nini lazima tupige kura kwa Babu Owino? Babu Owino is the future ya hii Nairobi na Kenya yote, wakiwa na Sifuna na huyu hapa Mount Kenya anaitwa Ndindi Nyoro. Hao ndio wale watu tunafuata saa hii. Mtu asikudanganye.
Kudanganye, si kama saa hii mwenzangu mwenye ametoka hapa unasema Khalwale kuja somea Kalonzo. Huwezi somea Kalonzo. Kalonzo alizaliwa hivyo. Unasomea Kalonzo alizaliwa hivyo. Yeye atapiga siasa zake hivyo, wakati Mungu atapenda kumpea uongozi atampea. Lakini hii wanachukua. Ruto ataiba kura na wapi? Kama mahali alikuwa anafikiria atavuna huko Nyanza, ndiye alikuwa anataka ikue kama ni Tharaka Nithi yake. Ndio imepasuka, hakuna kura huko. Na ukiona mtu anakuja hapa ana support Ruto, huyo mtu hakuna kitu ya kusema. Juu anakuja hapa ukimuuliza nionyeshe ile kitu Ruto amefanya, anaangalia pale.
Anakuhesabia affordable. Affordable anaiona. Anaiona. Anaangalia pale affordable.
Si uangalie hata airport. Mr. Speaker, si uangalie hata airport, hata hii maji yenye iko hapa, si uangalie hii maji. Umeruka maji, umeruka maji, umefika hapa.
Nani? We, mkimaliza muende nyumbani. Tutaongea next.
Tutaenda tu.
Sawa, mtaenda ni sawa.
Waende.
Najua mimi nasikia.